SportsVibe.
Yo mene bana, ni Jumatatu tulivu kabisa, tunakutana kupitia sehemu moja tu hapa inaitwa SportsVibe, sehemu moja tu ambapo tunakuletea yale mambo ambayo yanaendelea kupitia mitandao ya kijamii. Na leo bwana, kupitia SportsVibe tunakuletea mambo matano ambayo nimeweza kuyatazama katika mchezo kati ya Simba na Primero de Agosto ambao mchezo umechezwa katika dimba la Angola kule siku ya Jumapili, ambapo Simba bwana ilifanikiwa kuondoka na idadi ya mabao 3-1. Kuna mambo mengi sana ambayo yameweza kujitokeza kupitia mchezo huu hapo, so mambo matano muhimu ambayo nimeweza kuyatazama kupitia mchezo huu hapo na kuletea kupitia SportsVibe, na mimi naitwa Jackson Jambele, lakini pia unaweza kuniita Busy Money, ikawa imekaa safi kabisa. Yo, jambo la kwanza ambalo nimeweza kulitazama kupitia mchezo wa Simba na De Agosto. Jambo la kwanza ni kuhusiana na kikosi cha Simba kinatarajiwa kurejeana na klabu ya soka ya De Agosto, mchezo ambao utachezwa katika dimba la Benjamin Mkapa. Sasa mtu muhimu sana ambao anapaswa kuchungwa ni upande ambapo alikuwepo Shabalala pale. Kuna jamaa anavaa jezi namba 17. Yo man, yule jamaa ni hatari sana. Lakini pia ni mshikaji ambaye ameweza kusababisha penalty kwa klabu ya soka Simba Sport Club. So ni jamaa ambaye yupo vizuri kupitia kumiliki mpira, lakini pia jamaa ana spidi sana. Ni kitu ambacho kilikuwa kinashinda baadhi ya wachezaji wa Simba. Namzungumzia Shabalala, alikuwa anaonekana kadelay sana, matobo mengi sana ameweza kupigwa kupitia mchezo ule pale. Lakini jambo kubwa bwana, Babu Onyango akaweza kuadabishwa, mwisho wa siku bwana ikasababishwa penalty. Lakini effect imetokea kwa yule mchezaji ambaye anavaa jezi namba 17. Ni mchezaji hatari sana kupitia mchezo ule pale. So Simba anapaswa kumwangalia, wanapaswa kumwangalia wakiwa katika uwanja wa mazoezi, lakini pia akitazama CD ya ule mchezo. Yo man, jamaa yupo vizuri sana. Control yake ya mpira yupo vizuri, lakini pia kitu kikubwa ambacho kinamsaidia jamaa ana speed, lakini pia anajua kuficha mpira. So ni kitu ambacho kilikuwa kinawapa tabu sana wachezaji. Namzungumzia Shabalala, alipata tabu sana kupitia mchezo ule pale. Hiyo jambo la pili bwana, namtazama center, namzungumzia beki namba 2, full back namba 2 wa klabu ya soka ya Simba Sport Club. Yo jamaa design kama alianza kuingia katika mfumo, maneno yalikuwa mengi sana kwamba dogo bado hajakomaa, dogo bado hajawa vizuri kabisa kuweza kuchukua mikoba ya Shomari Kapombe. Lakini katika mchezo wa jana bwana, namtazama katika jicho la pembeni kabisa kwa sababu kupitia ukiniambia man of the match kupitia mechi ile pale, ukiachilia mbali Chama, ukiachilia mbali Phiri, lakini pia Mwenda ana deserve kuwa man of the match kwa sababu amecheza kwa performance nzuri kabisa. Tunatazama magoli ya klabu ya soka Simba aliweza kusukwa kutokea katika upande wa kulia wa Mwenda. Yo jamaa alikuwa na performance nzuri kabisa, lakini pia nilipenda ni mchezaji ambaye japokuwa wapo away hakuwa ni mtu wa kubaki nyuma, nazungumzia kulinda. Jamaa alikuwa akionekana kabisa katika dimba la De Agosto. Yo man, jamaa katika kushambulia alikuwa vizuri kabisa. Mwenda ana deserve kuwa mchezaji bora katika mchezo wa jana, katika yale mambo yangu matano ambayo nimeweza kuyatazama. Tukiachilia mbali goli ambalo ameweza kufunga, wow, bonge moja la goli, performance nzuri kabisa, anaekewa mpira katika njia, jamaa anapiga shuti ambalo binafsi sikuzani kama ile pale angeweza sikuzani kama Mwenda angeweza kufanya kitu kama kile pale na kuipatia Simba goli. Ilikuwa surprise kwa mashabiki wa Simba, nilikuwa bandani, watu wengi bwana hawakuamini kwamba Mwenda kupitia sehemu ile pale angeweza kufunga goli fantastic kama lile pale. Yo, namba tatu kwa yale ambayo nimeweza kuyatazama mambo matano bora kabisa katika mchezo wa Simba na De Agosto, tunamtazama Chama. Chama mwanzoni anakuja katika kikosi cha Simba, kuna watu wanasema kwamba design kama gari limeferi breki, lakini until ya kila mechi ambapo Chama anacheza anaanza kuwa prove wrong wale watu ambao walikuwa wakifikiri tofauti, wakifikiri negative kwamba Chama ameisha. Chama katika mchezo wa jana amekuwa ni injini ya magoli ya Simba, tunalifahamu hilo. Tukiachilia mbali goli lake ambalo ameweza kulifunga kwa dakika za awali kabisa, lakini Chama ameweza kuhusika kupitia magoli mbalimbali. Chama amekuwa ni mtu ambaye ana ile tempa ya timu pinzani anaishusha, kwa sababu akipewa mpira anaangalia jinsi gani ambavyo anaweza kupeleka, anapeleka pasi nzuri kabisa. Ni umakini tu kwa baadhi ya washambuliaji wa Simba, lakini kama jana umakini ungekuwa mkubwa zaidi, Simba angeondoka na idadi kubwa ya magoli kwa sababu mpira waliweza kuutawala kuanzia kipindi cha kwanza mpaka wanamaliza dakika ya 90. Yo, kupitia mambo matano bora, la tatu ni ile hapa la Chama. Chama performance yake imekuwa ni performance kubwa kabisa. Ni timu anakutana na timu ambayo kwenye performance haipo vizuri, lakini Chama anaishusha ile tempa, lakini pia anacheza mpira mzuri na kufanya muunganiko kati ya Simba unaonekana kwa kiasi kikubwa sana. Mambo ya tano, nafasi ya nne inamuhusu Phiri. Yo man, ni usajili ambao haukuwa na maneno mengi sana kupitia mitandao ya kijamii ya kuzungumzwa sana ujamaa. Yo man, alipostiwa tu bana yake kwamba atakuwa katika viunga vya Msimbazi, lakini watu wengi walikuwa na doubt na uwezo wa Phiri, lakini until muda unazidi kusogea, Phiri anaanza kuwa prove wrong mashabiki wa Simba. Jamaa amefunga goli kali sana. Yo man, ni ustadi wa hali ya juu, lakini pia anaonyesha jinsi gani mshambuliaji unapaswa kufanya. Jamaa ana akili ya faster, amepewa pasi akamwadaa beki, kama si kipa kuja king'ombe ng'ombe pale akalazwa chini, jamaa anafunga goli clear, goli rahisi unaweza kusema hivyo, lakini ni goli gumu kabisa kwa sababu mipango imeweza kusukwa. Tunaona anapenyezewa pasi pale, anamwadaa beki, kipa anakuja vibaya naye anateleza, jamaa anafunga goli, goli zuri kabisa, linaweza kawa ni moja kati ya goli kali ambalo limeweza kutokea kupitia mashindano haya ya klabu bingwa Afrika. Lakini jambo la tano ambalo nimelitazama katika mchezo wa Simba na De Agosto ni kuhusiana na sabu ambayo Juma Mgunda ameweza kuifanya, kumtoa mshambuliaji pale na kumuingiza John Raphael Bocco. Binafsi sikuona umuhimu wa John Raphael Bocco kuweza kuingia kwa sababu since day one ameweza kuingia kuwa na mchezo mzuri. Tunafahamu John Bocco this time performance design kama inaonekana kushuka shuka hivi, na hii inakuja baada ya jamaa kukosa namba katika kikosi, nazungumzia first 11. So amekuwa ni mtu ambaye ajiamini sana. Yo man, tunatazama pale kuna pasi za kuwekewa, lakini kitu ambacho aliweza kukifanya ni tofauti na John Bocco ambayo tuliweza kumfahamu kwa kipindi cha nyuma. Lakini pia tumeona sabu ambayo ameweza kuifanya Sakho. Sakho bwana ameweza kuingia, lakini pia effect yake imeweza kuonekana. Kama si tu refa kuweza kubalance mchezo, lakini Simba walihitajika kuondoka na idadi ya magoli 4 kwa sababu kulikuwa kuna penalty clear kabisa pale. Kipa anaacha mpira, anadaka miguu ya Sakho pale, Sakho analalamika, lakini kutokana Simba alikuwepo wana idadi ya magoli 3-1, naweza kusema kwamba refa aliweza kubalance tu mchezo kwa sababu inaonekana kabisa Simba waliweza kumudu mchezo kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika 90. Yo mene bana, au ni mambo matano ambayo nimeweza kuyatazama kupitia mchezo wa Simba na Primero de Agosto ambao unatarajiwa kuweza kurudiana katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Drop your comment kupitia SportsVibe. Ni mambo gani ambayo umeweza kuyatazama kupitia mchezo wa jana? Yo man, nitakuja kusoma kile ambacho umeweza kutuandikia kupitia Wanaharakati TV. Lakini dimba la kati pale Putin, yo Putin bwana anaendelea kuwaaminisha mashabiki wa Simba kumsahau kabisa Jonas Mkude kwa sababu dimba la kati limekuwa salama salumini. Yo man, we signing out kupitia SportsVibe. Tunarudi tena na yale mambo matano ambayo tutatazama kupitia michezo mbalimbali, tutakusogezea kupitia Wanaharakati TV. Mimi naitwa Jackson Jabel, lakini pia unaweza kuniita Busy Money. Nyuma kamera Josephine Tito ndo anasimamia mchongo mzima. Mambo matano, hiyo tunasema tano za nguvu kupitia Wanaharakati TV.